Nikaanza kupiga misere. Unajua vijana tu.
Unatembea.
Nimependeza vizuri tu.
Unawaka.
Waka masilva mjomba ninazo hapa pete zangu utaniambia nini? Hey, tembea tembea na mkuta mtoto anapelekwa na gari, mtoto mkali.
Msichana mzuri.
Kijana mzuri anaitwa Queen au jina lingine Getuga.
Jina lingine?
Getuga, Getu. Akasema mtoto mwanangu mtoto mtamu. Mungu we. Sasa nimekaa siku hiyo ya pili yake tena nikapita mtaa ule yule, nimuone tu yule mtoto. Akapita na pikipiki, yaani kumbe akaenda na gari akirudisha arudishwa na pikipiki majaba ya. Baba yake ni mtu wa machimbo na migodi yake Arusha huko. Umeelewa? Basi yule mtoto bwana nikakuta Wachaga wamekaa, si unajua zile maliva taxi nini. Nikamwambia yule mtoto nitammiliki yule. Yuko mbura Yesu. Hivyo una akili kweli wewe? Wewe mbura kama wewe mchafu kama hivyo na visifa vyako vya uongo na ukweli ummiliki mtoto wa kidoni wewe. Wewe una nini wewe? Kababa. Mimi nakwambia hivi. Niyo kazi yako kutangaza mapombe yako unaopita nayo hapa. Mtoto anasoma yule, analipa mihela mingi umchukue wewe. Mimi nikamwambia mimi yule namchukua. Mjomba wewe amini, unaweza kujua kama ni uongo au kama ni story. Pacha bwana. Mimi nilikuwa na yani nikwambie nilikuwa na ilizi yangu.
Una irizi?
Nilikuwa na ilizi.
Kipindi kwa mpaka sasa hivi.
Nikupe siri sasa. Kipindi kote kule naenda kule kwa yule mambo yetu yale ya mtoto kule mambo yetu yale. Mimi nilikuwa na ilizi yangu, nilikuwa na babu fulani hivi. Kama msichana wote nikimtaka, ile ilizi kila Ijumaa na Ijumaa na Jumanne naichoma afu nanuia.
Umechoma?
Afu nanuia. Mimi nikamnuia yule mtoto, nikauliza jina lake, jina nikalipata. Bwana anaitwa Getuga, jina la babake siwezi kulitaja na kwa sio vizuri. Mtu fulani fulani. Basi kweli mwanangu nikanuia, ngome ikakonki.
Konki vipi?
Yaani ikapendeza, nikapaka paka mafuta yangu ya msekela msekela nini na nini na nini, ndele kibao nikajipaka. Nikaenda kwenye mic, nikapiga PA, Mungu si Asumani, Mungu nazari zake. Yule mtoto akatimba kwenye tamasha.
Akaja kwenye tamasha.
Kama mjomba, kama pia ni kama sini imetengenezwa. Umeelewa vizuri? Mtoto kuja kwenye tamasha mjomba. Mimi natangaza masuala ya vinywaji nini, masuala ya pocket, mashindano nini. Mungu, mtoto huyu hapa kingi. Nikasema ha, mtoto unaomtaka ni yule. Jamaa wangu atwaje wangu atwaje Pati. Nikamwambia Pati, samahani. Fanya vyote. Baadaye mziki kwa wote. Wateja wote waliokuwepo. Akaambia usio na wasiwasi, wewe ndio MC, utaendesha zoezi. Nikapiga pale masuala promo ya vinywaji, nikapiga promo ya vinywaji, nikatangaza jamani, kwa sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana wote mnakuja kwenye tamasha hili kubwa zaidi ya Serengeti na nini na nini. Naomba sasa hivi mfanye kitu kimoja kwa mziki kwa watu wote. Mabibi na mabwana, mfurahi watoto, wageni waalikwa mlioingizana, tulioalika na watu wengine hapa na pale. Basi ingieni kati. Bwana kuingia kati, chini namkuta mtoto babake kwa watu watatu na mama yake, mtoto yuko peke yake anacheza vile, mimi nikamtokea.
Ina maana mtoto alikuja na familia yake pale au?
Kabisa na wazazi wake, hakuja peke yake kama peke yake. Analindwa bro, serious nakwambia. Basi ile mtoto akawa anacheza, mzee mzima nikaitokeza pap. Nikasema liwe na liwe. Samahani, naomba nicheze na wewe. Umeona?
Bila uoga.
Bila uoga. Mtoto akasema si unajua shamnuia na ngoma na iminya minya.
Unajiamini?
Aina iombea kinoma. Nikamana nimeitoa maana nimeitia mdomoni kambi kijiji na iombea zari. Imejaa mate siku hiyo. Ile hizi nikatoa nikaichomeka. Nikamwambia bwana naomba kampani yako. Mtoto akasogea kati. Mtoto kucheza nikaanza kumsomesha. Watu wanacheza mimi namsomesha bwana kuomba. Please naomba tu daini dakika 5 tu. Tutoke nje ya eneo hili, yani tutafute sehemu tuongee na muongeze. Mimi nimekuja na baba zangu, nimekuja na mamangu. Nikamwambia fanya vyovyote. Fanya vyovyote. Naomba yani naomba, naomba, naomba. Namlilia mwanangu, yani huko anacheza muziki watu hawajui. Naifanya kama anaongea kumbe namlilia mtoto maana nimemsogeza huko namvuta pembeni. Unajua zile. Huku na huku mwanangu. Mtoto akaenda kwa dingi wake. Dadi, mimi naomba nani nitakuja na nani mimi niache nicheze kidogo. Wazee muziki hapo tushaambia jamani muziki wote tunajua tushapumzika kama nyimbo tatu ngapi watu wanapumzika wanaanza kupiga promo. Mtoto akamsimamisha babake, baba akasema fresh. Angalia balaa lilotokea sasa.
Lipi?
Yule mzee kaondoka. Nikakamata kuku wangu. Vijana sasa tunasema kuya kuya kwenye taxi.
Nikamwambia si mbali, sio mbali. Yani sio mbali, dakika kadhaa tunafika. Yule yani yule Mchaga mwenye gari ile iliyomchukua taxi, kwanza aliniangalia vizuri. Alinitizama kuanzia juu mpaka chini. Afa kata kushoto kumwangalia mke yuko kukaa mbele, kaka nyuma, akamtizama mtoto na akaniangalia vizuri mimi. Akawasha gari. Vum. Mwenyewe vizuri. Kabla sehemu fulani, mtaa fulani. Tukashuka ule mtaa. Kushuka nikamchukua ile kuku mtu wangu, nikamwambia bwana nisubiri hapo. Yule Mchaga akaniambia, mwanangu usinipe hela ya taxi. Bora umemchukua huyu mtoto hela ya taxi.
Kwa nini?
Nikamuuliza bro, kwa nini? Anambia mimi furaha yangu leo nimesikia raha kwa sababu mtoto analindwa kupitia. Umempata pata vipi? Nikamwambia mwanangu tuongea kesho. Niache.
Unanichelewesha.
Mwanangu nikaingia naye geto. Ile geto kwangu mimi ni bonge la geto. Jomba mtoto wa kitajiri hatari. Na bonge moja la godoro fresh nimetandika chini. Umeona? Tumeweka fresh. Sasa pale hamna neti, kuna damu. Yule msichana kuingia tu. Uwi. Sasa mnalalaje humu? Hamna hata neti. Chumba chenyewe mimi siwezi kulala. Nikasema mtume wangu, mbona ananyumbua huyu?
Sasa nikukatisha kidogo. Wakati mko umeenda Moshi, ulikuwa umeenda kikazi. Hilo geto lilikuwa
Ile si unachukuliwa wasanii. Mnachukuliwa. Mimi kama MC nachukua sehemu yangu kulala, ni kama nyumba tunakodisha hivi. Kwa ajili guest ni hela nyingi. Mnakodisha nyumba, afu mnatandikiwa magodoro, mnakuwa mnalala. Kila mtu na room yake vizuri. Kwa sababu mimi ni mtu mkubwa na MC wangu siwezi kulala labda na huyu sio labda mwenyewe nitake bwana wewe nini njoo tulale wote huko. Lakini mimi nilikuwa nikamuingiza ndo pale geti kwangu. Sasa kutoka hapo ndugu yangu yule bibie bwana, mambo yetu yalikuwa bado bwana.
Maanisha nini?
Vingine huwezi kusema, tunajua wewe mtu mzima bwana. Mambo yetu yalikuwa bado.
Tumia lugha ya staha.
Star alikuwa wanasema biki. Haja
Kwa bado hajawahi kufanya tendo la ndoa.
mambo la ndoa. Umeona? Tukaanza kuminyana minyana pale. Ile mtu mimi nikamtia ushawishi. Bia sizipo kibao. Nikamwambia basi, si unajua watu wakichaga tena. Nikamshawishi shawishi, si akajaribu bwana chiki. Si akalewa. Ikabidi niingie kwa ajili ya mambo fulani. Mtoto asubuhi kaamka mwanangu, vimbo sijui vinne sijui saba vimemng'ata.
Mbu.
Mbu mtu anaanza kulia. Sasa mambo gani haya, mimi nitasemaje nyumbani jamani? Nitasemaje? Mtu naye kakolea sasa. Mimi nimekolea kwa mtoto, yeye kakolea.
Dawa.
Dawa hapo. Sasa yule mtoto mimi nikampanga. Bwana unanipenda, ambaye mimi nakupenda. Leo nenda kwenu, leo mwambie mimi siendi nyumbani leo.
Siku ya pili kagoma kuondoka.
Mama anasema siendi. Siku ya kwanza leo mtoto siku ile sasa tulikuwa nenda nyumbani, kakataa. Bwana mimi nimenogewa kwa mapenzi. Jamaa ikafika jioni, bwana MC, tuko MC wawili pale. Vipi na ngamba mimi basi sijisikii vizuri. Kumbe muongo ni ule mzigo uliokuwa nao. Wale wakaenda. Kumbe ile pale pia kuniponya kwangu mimi. Kufika kule wamepiga PA gari kama watu wa polisi.
Ikakamatwa.
Ile gari. Kanga kanga kanga. Kamatwa gari, ambapo bwana gari kuna mwenzenu kaondoka na mtoto wa watu, mtoto anasoma. Ile wasanii wakonipenda wananijali, wakanitetea bwana jamaa alikuja tu kuvamia. Hatumjui mimi
Wewe. Wakazuka kama wakufahamu ili wakunani. Okay.
akajia je mtu mmoja faster. Maana mwanangu kule kumenu gari imekamatwa. Anatafutwa mtoto wa watu. Huyo mtoto muondoe. Mtoto nuksi huyo bwana, mmemchukua mtu akitajiri anasumbuliwa. Na mimi nimenogewa mwanangu, ule mtoto nimenogewa, mtoto kanogewa. Mwanangu mimi nikatafuta sehemu kidogo, nikatoka nje ya ile sehemu, nikaenda kama sehemu kujibanza kusikilizia, so kama nikiangalia polisi au gari sina chokuja, hamna kitu. Saa mbili mbili ngapi nikaenda. Uongozi kufika pale, wazee wana change bwana, mwanangu demu muondoe. Udemu hatumtaki. Kama wataka wanawake timu kupeleka, wanipeleka mpaka makasino kutafuta mademu. Achana na huyo mtoto. Mtoto yuko nyumbani yuko omba. Mimi sasa mshakolea. Mimi nikarudishwa kantini kwenye ofisi yetu ya kambi. Bwana, sasa mtoto mwanangu inakuwaje? Nikamwambia bwana, basi niacheni niongee naye. Nishakula vyombo bia hapa.
Mwangalia mtoto kaiva, mtoto mzuri, mweupe, pacha mtoto mweupe. Unajua mweupe? Mweupe. Nikamwambia jamani sikilizeni, wewe njoo. Getu, unanipenda? Anambia nakupenda. Unanipenda kizati Queen? Yeah. Nikwambie kitu, unaweza? Mimi nakupenda. Mimi hela sina. Nina hela ndogo. Kama kweli unanipenda, kaibe hela kwenu. Ukisema alafu sisi tutoroke, tuzetu wapi?
Nikaiba hela kwao.
Mjini. Umenisikia? Mtoto bwana akasema sawa. Vizuri. Nikambusu, nikamkumbatia, nikamruhusu. Kaingia kwa dingi wake akampiga makofi. Kaa, akakaa.
Siku zote hizo alikuwa amesharudi.
Hapana. Ni siku hiyo hiyo.
Ah, okay.
Karudi nyumbani, kafuta mlango wa mfanyakazi fresh, yuko nje anapiga deki, kaingia chumba cha babake anachojua na pesa, kachomoa mzigo, katoka chumba cha babake, yani hapo anakatoka kutoka mlangoni. Na mtu kajipigilia hela chini huku. Nilishamuelekeza mazingira yote. Unaelewa vizuri pacha?
Mbinu za kijasusi.
Yesu. Yule mtoto akaambiwa kaa chini. Mtoto akakaa chini, anatetemeka mtu. Niambie aliyokupa ujinga mpaka ukang'atwa na mbu hivi. Namtaka huyu mwanamume nikuozeshe naye.
Akuozeshe.
Anaambiwa yeye sasa.
Zalilo.
Zari? Sikia sasa. Kaambiwa da. Akasema dadi, mimi nachoomba kitu kimoja. Alipoa alina nyoka hawa, nyoka ni wale wanyaporo wanakuwa na mashuka na mabaja.
Ah, nyoka ni watu.
Watu kule machimboni wanaitwa nyoka. Yule akasema mimi nikienda na hawa, yule jamaa atakimbia. Hatutampata. Ninachoomba mimi, baba mimi si unanipenda. Namuona anampenda hatari mtoto. Mimi naona siwe kwa mtumia ndagu, siwe kwa mtumia hata sielewi yule mtoto. Ana story ndefu sana mtu wa kike. Mnielewa vizuri? Ile mtoto yani babake anapoenda popote, masi awe na babake. Popote anapokanyaga, masi awe na babake. Mnielewa vizuri? Basi yule mtoto bwana, babake alivyomwambia vile, alivyomsidi dadi wake, akamuelewa. Akamwambia baba nigeli saili. Mimi nakuja naye. Mimi namjua kwa sababu ananipenda. Ulianza naye lini? Akabidi aongee uongo wa kupendezesha kusema bwana mimi muda mrefu. Unajua uwezi kumwambia mtu nimetoka naye siku hiyo na siku hiyo. Ushanielewa? Sawa sawa. Mwacheni aende. Umeshanielewa vizuri? Akaja pale kentini. Kuja kentini pale pale wafanya wasanii wote walipokumpenda. Wanamchukia sababu walikamatwa, wametoa faini nyingi wakaachiwa. Na bado mimi natafutwa. Umeelewa vizuri? Mtu akaingia, kuingia bwana hapa hamna kukaa. Hapa ukilala tu utakamatwa. Sasa akaniambia mimi sinakuja na mzigo. Mimi nikamwambia basi ondoka bo, wewe vipi bwana? Unajua zile. Sasa umefuata nini huko? Mimi najua nakuja na mzigo tuondoke, unakuja sana unajua zile.
Mzigo hela.
Umeona? Demo akaanza kusema sasa kumbe unanipenda kwa sababu ya pesa. Nikamwambia hamna, sasa mpesa mtu ondokaje na hela ndogo, mshahara wangu hapa nachukua mdogo. Nachukua 90,000. Itakuwa ngumu mimi. Si unajua zile gea. Ah basi huku na huku mwanangu ule mtu wa kike akavua ile skin tight, alikuwa akavaa skin tight nyeusi. Akabinwa bup kuangalia mzigo. Milioni hizi.
Mbili.
Mzee kichwa kimepata moto. Nikaenda kwa ujeuri yani mpaka kwa muhindi.
Boss.
Boss, boss mimi kazi sitaki. Kazi mimi sitaki. Kazi utake, yani kazi nifute hapo. Kama kuna mshahara utanigea, kama usiponigea pia fresh. Naongea nyodo, unajua una mzigo huku.
Una hela sasa hivi.
Na hela tena ataniambia nini mzee? Wakaitwa wasanii wote pale. Jamani mmemsikia huyu mtu anasema bwana eti ondoka zake bwana, anasema kazi basi, hataki tena kazi. Sio nini kadanganya toto dogo. Toto nini huyo? Umeona? Sasa mimi piga simu wewe kama naye huyo. Umeona jua hizi mwindi ananipiga zile kiza kunitisha. Nikamwambia vipi? Wakapiga simu. Nishachukua vibegi vyangu, shati hela mzigoni kati. Haya mwanangu, toka pale kwa kantini nikapoa vihela vyangu vilikuwa vya kuunga unga di. Nikasema hivi vya njiani hivi. Sina hela mzigo. Chukua mama wangu, mtoto wangu, piga vikoti vyake.
Unaondoka na mtoto. Bila uoga.
Bila uoga hela. Nyumba bwana, mtoto nilimwongopea. Nyumba yao bonge la jumba la kifahari. Nikasema nyumba kama ya kwetu.
Kumbe nakaa nyumba mbovu hatari. Deki. Huko hivi. Mtoto alivyokuwa alipofika pale sasa stendi, anaandika kaka yake anakata tiketi. Pale kona na maduka kaka yake. Kaona mtu asiniumize kichwa. Nikachukua taxi. Taxi nikamwambia basi fulani nikatieni. Ile basi yanikuta mbele. Wakajamaa akanielekeza atakuwa hapa wewe utalisubiri mbele. Basi ndugu yangu kweli nimechukua taxi ile, nimetoa hela yangu mwenyewe najua mwenyewe mpaka mbele. Ile gari kweli ikanikuta kule mbele imesimama na mtoto. Sasa kivumbi na jasho kwenye gari. Mjomba akanikata jicho tu, mimi nataka kujinyea. Yaani ukiniangalia tu hivi unajua oh, ndio familia. Sina temeka miguu yote. Niko hivi. Naomba tusikae pamoja. Tutakamatwa sisi. Namuogopa mtoto, najua mtoto huyu wizard. Sababu tunaona mtoto sema yake doni anaweza kamatwa mimi alafu na mzigo, na mzigo. Mwanangu tumeenda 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 tumeenda. Mtoto ananikela. Kila akiona nyumba nzuri ananionyesha. Nyumbani kama ile anambia oh. Kuzidi ile. Kumbe muongo.
Unamdanganya.
Namdanganya, kichwa kinawaka moto, najiuliza mtoto nyumbani nitasemaje?
Na hapo mnaelekea wapi?
Hapo kuna sehemu hizi. Inaniumiza kichwa niende Dar es Salaam. Inaniumiza kichwa niende Tanga. Nieleze. Imeenda, nimeenda, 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 nimeenda. Mwanangu kafika Segera hapa. Wale tukafika Chalinze. Ya, Chalinze Segera. Segera. Kufika cha Segera, nikamwambia bwana usinitanie mimi. Nishushe hapa Segera. Njia ya panda hapa. Nikashuka pale. Dude hilo naenda Bongo. Vipi?
Mwache mtoto apende kwenye basi aondoke au?
Nimeshuka naye. Basi nikaondoka nikashuka naye. Sasa huko tunakwenda wapi? Nikamwambia tulia mama. Nishabaisha upepo. Sisi tuna mzigo. Hapa leo tutanga. Haya ndugu yangu. Vuo kakuta gari aisi Tanga. Tanga tukashuka kimbilia sehemu moja ni kwetu sasa. Muheza. Muheza bonde hiyo. Nikashuka Muheza pale pa. Fika Muheza pale majengo, nikachukua gari boda boda mpaka kijijini kwetu. Sehemu moja nakuta Bombani.
Bombani.
Kama unakusikia unakujua, watu wengine wanapafahamu.
Sasa huyu mtoto mpaka umemtoa kule kakubaliana na wewe, yani mkalala ile pamoja, akafunga mpaka safari, ukaondoka naye. Ilikuwa rahisi sana kiasi hiko au ndo zile nani ulizotumia?
Sikia story, pesa kufika kwa dingi wangu kwanza pale mjini pale, babangu ana ofisi. Babangu mimi ni mganga wa kienyeji yani wa kambo. Kufika pale tap kunyola yule mtoto akashtuka lopa. Wewe mtoto umempata wapi? Alikuwa hajamuuliza chochote. Tumemwambia tushikamoo maraba, samahani kwanza. Bibi, hebu kaa hapo. Wewe mtoto umempata wapi?
Anakuuliza.
Nikamwambia mzee sikia kwa makini. Mimi mtoto bwana nimeenda kwenye matamasha yangu mimi nimemtorosha. Wazazi wake wanajua, nikamwambia mzee sasa huyu mmoja anaojua. Mzee anza kunibana bana maswali ya kunitisha tisha, anaweza akafa, mtoto wa watu, nini. Nikaona mzee naye huyu atanipotezea muda. Nikatoa kama 500,000 kwanza. Nikamwambia mzee, hela hii hapa, hapa sasa hatukai sana. Mziona hizi? Sisi tumekuja na hela zetu. Hatutumii hela yako hata shilingi. Sasa unajua tena vijijini mzee kumtia kwanza 50. Ah basi mnachukua mkae muangalie, unajua.
Akabadilika.
Akabadilika pesa mbaya eh. Ndugu yangu bwana, mtoto nikanunua mayai tray 5, sukari, unga wa kiroba, mchele fulu. Mwenyewe vizuri. Jaza jaza vitu pale. Mchele kitumbo. Oh, acha mjomba. Kitigitiginga. Umeona? Jaza jaza mazagazaga kwenye kipikapu kijijini kwetu. Advertise naingia pale kijijini, wamepika ugali wa bada.
Ugali wa bada. Ugali wa nini huo?
Umeelewa vizuri? Sasa mtoto ukishafika pale usiku, wale hawamjui, wakajua ni hawa hawa. Lakini mtu akimwangalia mtu, mtoto mzuri mweupe mtu wenyewe. Anafika pale mgoli unatengwa, mimi nimenawa, nikasema ngoja niangalie kazi yangu hapa. Anasema, "Hey, angalia nyinyi mnakula ulimbo sasa utawanasa huo. Huo si utamvu." Nikamwambia sio utomvu. Ugali mimi si hujui. Kila akijaribu hivi ananasa. Umeona pacha? Hiyo live pacha. Ile mtu anambia jamani mkaa huyu mchemsheni mayai. Alafu kama kuna sehemu ya soda kamchukueni soda, ale huyu mazingira hajaweza.
Kweli nikamwambia live ajui huyu. Mjomba ule mtoto kanisumbua kwenye kula. Si unajua tena watu wa Bondei maana wamepika ugali wao papa mtoto hajui. Akia Mungu vile. Hii papa, hii ikoje? Ajui. Kazoea mbao kama mchicha kutengenezwa vizuri, yani hajui chochote. Kuna wadudu fulani usiku wanafanyaga ile mwi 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 mwi, unajua wanawaka waka.
Waka waka. Wanatembea hivi juu juu.
Yeye anasema hivi, sasa mbona kule kuna taa huko hamna taa? Nikamwambia wewe, sio taa, wale wadudu. Wale wadudu sio taa. Manyana bwana pacha. Basi bwana mtoto pale tukafika pale kijijini. Mzee akaniambia bwana, acha msingi hapa. Wazazi wake hawa ninavyoangalia kwenye ramani yangu wanamtafuta vibaya. Kinachotakiwa sasa ndugu yangu hapa, kachukue kuku kinyavu. Kuku kinyavu kiasi fulani, katoa hela.
Kuku kinyavu? Ndio nini?
Kuku fulani hivi ana menywele yenyewe kama rasta hivi. Kuku mmoja hivi. Yule kuku akachinjwa. Kuchinjwa kuku akachomwa. Kuchomwa akaambiwa ataje majina ya wazazi wake.
Huyo msichana.
Ya, walikuwa vielele. Wale wakali konki. Akanitajia kwenye karatasi ikaandikwa. Basi mwanangu yule kuku akachukua majivu, akachukuliwa bata, akachinjwa. Akapigwa kisu bata kwenye moyo. Yule msichana wa kike akaambiwa aingize mkono, atoe moyo. Basi tukamuingizia mkono, akamkamata moyo akachomoa. Ule moyo akaambiwa nuia wazazi wako wote walikuwa kielele. Akasema mtu fulani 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 fulani. Ule moyo ukamfia kwake. Tukafunga ile ti, tukaweka kwenye kichwa cha bata. Tukaenda kaburini. Kama tukasema kama maiti atasema, basi huyu mtu aseme. Tukazika. Ili zingine tukaichukua tukatia kwenye choo. Kama choo kinaongea, hawa wazee wanaongea kelele, waongee. Tukazika. Angalia mwanangu picha hiyo.
Naona
Kutoka hapo mwanangu, tukuzika vile vitu pale kaburini, chooni. Kama choo kinaongea, huyu mtu aongee, kama bata huyu anaongea na yule aongee, yani watu wabakia tu ha, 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 ha. Unaona? Sasa pacha yule mtoto ushafunga funga madawa, tunakula bata, yani na Tanga mjini, narudi zangu Muheza. Nakula naye bata Tanga mjini, nakula Muheza. Hela naitumia kwa lafu, mavazi, marosheni. Si unajua tena ukiwa Blazameni kupaka paka kung'aa, mtoto wake angae vizuri nini. Mpunga unapungua. Maana mzee kaifanya na umwa kidogo hapa. Si unajua zile kiki, ni azime 100,000 nitakurudishia. Hadi ngataka 100,000 atarudisha. Mara mama, oh mwanangu nikipokea mshahara kiasi fulani, unampa mzigo. Umeelewa? Mimi nitakula bata. Sasa bwana, huku na huku bwana, kule sasa. Bwana mtafuta hatari. Unajua kumtafuta? Hiyo live mwanangu. Tafuta hatari. Wao wanatangaza kwa vyombo vya habari, mtoto fulani anaitwa fulani, huko Moshi yote ile. Unajua kafa kapotea. Mimi niko naye mtoto. Imeenda yule mtu wa kike bwana. Nikampa ujauzito. Kumpa ujauzito, mimba anataka ifanye nini? Itoke saa 8 ya usiku.
inatoka yenyewe.
Kachuzika damu usiku. Nimelala tu. Na mtu na damu zinafanya nini? Afu analalamika tumbo. Hii analia. Unajua kulia? Analia hatari yule mtoto wa watu. Nikatoka mama mama mama. Njoo muone Queen analia afu anatoka damu. Mama kumuona mtu mzima. Hey. Basi mwangu akaja dingi akachukua simu fast ikaja ice. Tukalipa hela, tukamkimbiza mtoto wa watu mwanangu. Mpaka hospitali Teule kama unapajua Muheza hapo Teule. Kufika Teule mwanangu pale mchukue fast nini yangu kiki. Odini huko. Odini huko mwanangu pale muhamishe mpeleke sehemu kubwa. Waliofanywa
Mr. Apple Store Kigamboni, wauzaji wa simu kali na za kisasa, Samsung aina zote, iPhone aina zote na simu zingine zote pamoja na accessories zake. Pia ni wauzaji wa kamera aina zote pamoja na accessories zake. Ofisi zao ziko Kigamboni, mtaa wa Feri, na kama uko mkoani wala usiwe na shaka, huduma zao zote hizi watakutumia popote ulipo. Mwanza wana ajenti wao hospitali ya Bugando, Kigoma Mwanga TBC, Dodoma chuo cha Mipango, Morogoro chuo cha Mzumbe, na mkoani Mbeya ajenti wao yuko Tukuyu. Lakini pia Mr. Apple Store wana huduma ya ulipaji wa installment, yani unalipia kidogo kidogo mpaka 70%, kisha unakabidhiwa bidhaa yako.
Wapigie kupitia namba 0768 68 62 80 au 0753 54 89 05 au 0653 73 42 43. Mr. Apple Store Kigamboni, popote ulipo tunakufikia.